Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ninamshukuru tena Mungu, ni siku nyingine, Jumatatu nyingine, lango la wiki nyingine, baraka nyingine, ndiyo upenyo mwingine, nguvu nyingine, ndiyo tunajua tena ni fursa nyingine. Jumatatu tulivu kabisa ambayo Bwana ameifanya. Kila mmoja anayeamini katika hilo linakwenda kuwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kile ambacho ni cha msingi sana ambacho ningependa wewe uendelee kujua na kufahamu ya kwamba wakati wowote ambao ulionao katika dunia hii, ni Mungu bado ana mpango na wewe, hajamalizana na wewe. Wakati mwingine sisi ndio ni kama tumemalizana na Mungu, lakini bado Mungu hakumalizana na sisi. Wakati mwingine tunaona kile kimya ambacho tumekiona cha muda mrefu, aidha watu ambao tuliwategemea wasifanye kile ambacho tulichokitegemea, aidha kuna mahali ambapo tulifikiri ya kwamba Mungu angeingilia kati mwenyewe na haikufanyika hivyo. Acha nikwambie na kukutia moyo, wakati mwingine Mungu anakuandaa kwa ajili ya ushuhuda unaokuja. Wakati mwingine ni wakati ambao unaokutengeneza kuwa yule ambaye Mungu ametaka uweze kuwa. Ndio maana wakati mwingine kuna msaada wa wanadamu wanaweza wakakupa lakini usifae. Kuna jitihada za kwao zinaweza zikafanyika lakini zisifae. Lakini kuna wakati mwingine hata wasiweze kufanya kwa sababu kila wanapokuangalia wanaona kama mlima mkubwa mbele yao. Unaniuliza, Mwalimu Mlawi, nataka kuzungumza kitu gani na wewe asubuhi ya leo saa hizi za Afrika Mashariki? Nataka kusema kile ambacho Daudi alichowahi kuandika na kusema, utuletee msaada juu ya mtesi, maana wokovu wa binadamu haufai. Hii ni Zaburi ya 60 mstari wa 11. Huyu ni Mfalme Daudi anatufundisha kitu cha ajabu hapa. Wakati mwingine hitaji kutoka kwa Bwana, maana Mungu anawajua walio sahihi kwa ajili ya kwako, hata kwa kuwatumia kama chombo ili waweze kufanyika baraka kwenye maisha ya kwako. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza mahali popote pale ambapo ulipo, hii ni huduma ya Nguvu ya Maombi hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania. Na mimi ninayekuletea huduma hii pamoja na maombi haya ya lango la wiki na baraka zake, ninaitwa Mwalimu Renald Mlawi. Nikukaribishe kwa moyo wa unyenyekevu kabisa, nikishirikiana na timu ya kwangu ambayo imeendelea kuwa baraka kwa ajili ya kwako na kuhakikisha kwamba ufalme ule wa Mungu tunaozungumza kuna mahali ambapo unapofika katikati ya maisha ya kwako. Yamkini kuna mahali ambapo umekata tamaa, kuna mahali ambapo leo hii unasema hebu ngoja nijaribu. Tafadhali naomba usijaribu, amua kufanya maombi siku ya leo. Na ningependa ukae kwenye utulivu mkubwa, wala usiondoke ondoke na usitamani chochote kikusumbue katikati ya maombi haya ya siku ya leo. Nami nikijua ya kuwa kile ambacho Mungu anachokitaji ni utulivu kutoka ndani ya moyo wako, kwa sababu kuna kitu kikubwa sana ambacho Mungu amekikusudia nacho kitafanyika katikati ya maisha ya kwako. Wala hatuna mashaka na wala hatuwezi kurudi nyuma, kwa sababu Mungu ni Mungu anayetupenda kupita upeo. Unaweza ukachukua nafasi yako sahihi kuweza kushare linki hii kwa watu wawili, watatu, wanne, watano, sita, kwa kadri uwezavyo. Lakini kukumbusha hata wawili watatu kwa kuwapigia simu kuambia kwamba mwalimu yuko hewani, karibu tuje tuliombee lango la wiki na baraka zake. Nataka nikuhakikishie kwamba kile ambacho Mungu atakachokitenda juu yake atakuja kukushukuru na kulitukuza jina la Bwana. Nami namwamini Mungu ambaye ninayekueleza habari zake, kukuambia kwamba ni Mungu ambaye tunahitaji kumkimbilia na kuambia wengine juu ya neema hii, ili kila mmoja aweze kukutana na kile ambacho alichotakiwa kukutana nacho. Wiki imebeba mambo mengi, siku zimebeba mambo mengi, lakini katika Mungu tunayaweza mambo yote katika yeye anayetutia nguvu, yani Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ndugu yangu na rafiki yangu, naamini kabisa ya kwamba umeshafanya hivyo kwa upendo kabisa, kwa kushare hiyo link, kushare huo ujumbe watu wawili watatu. Naamini kabisa, karibu sana wewe ambaye unayeongezeka sahihi kwa ajili ya kuungana nasi kupitia ibada hii iweze kufanyika baraka sana katikati ya maisha ya kwako. Ninaomba kabla ya kuanza ibada yetu tumkaribishe Roho Mtakatifu na kumkabidhi Mungu ibada hii tulivu katika dakika hizi chache tulizo nazo. Baba Mungu Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakuja mbele zako Baba yangu wa mbinguni kwa moyo wa toba na rehema, nikiomba kuoshwa kwa damu yako ya thamani kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo. Mimi na watoto wako wanaosikiliza ibada hii ya siku ya leo, e Bwana, sema nasi kwa lugha ya nyumbani kwetu, sema nasi sawasawa na nguvu ya Roho wako Mtakatifu ilivyo katikati ya maisha ya kwetu. Ninaomba ukatugange, ninaomba ukatufungue, ninaomba e Roho Mtakatifu ukanitumie kama chombo chako tu, nikanene neno lako katika ujasiri, hekima na maarifa, lakini e Bwana likaachilie kuleta matokeo katikati ya maisha ya watoto wako. Saa hii e Bwana tunakusii ukajidhihirishe na nguvu zako zikapate kuonekana tena. Uweza na nguvu na mamlaka e Bwana vina wewe Mtakatifu, katika jina la Yesu. Tunanyamazisha kila sauti zozote ziinukazo kinyume na elimu ya Mungu katikati ya maisha kwetu. Tunakuomba Baba yetu wa mbinguni ukaachilia wema wako na fadhili zako katika ibada ya siku ya leo. Ninaomba hayo yote ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu nimeomba, ninakushukuru. Amen. Sema tena amen. Kile kitabu cha Zaburi ya 46 mstari ni ule wa 9. Zaburi ya 46 mstari ule wa 9. Tukitafuta mstari tu ile ya kwanza ya mwanzo, lakini naweza nikasoma mistari yote. Zaburi ya 46 mstari wa 9, maandiko matakatifu yanasema hivi: avikomesha vita hata mwisho wa dunia, avunja uta, akata mkuki, achoma moto magari, achoma moto magari. Kile kitabu cha Ufunuo ile sura ya 22 ule mstari wa 13, Biblia inasema hivi: mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Lakini mstari wa sura ya kwanza mstari wa 8 kitabu cha Ufunuo anarudia maneno hayo hayo, lakini akibadilisha maneno machache tu yaliyoko pale. Anasema ni hivi: mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Mungu. Hapa ndipo unapoelewa zaidi, asema Mungu aliyeko, atakaye, aliyeko na aliyekuwako na atakaye kuja Mwenyezi, atakaye kuja Mwenyezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mtoto wa Mungu naye nisikiliza mahali popote pale, sema amen. Leo hii tunayo agenda mbele za Mungu kwa ajili ya malango haya ya wiki, lakini kwa ajili ya wiki nzima, tukiamini kabisa ya kwamba kile ambacho Mungu anachotupa kama neno lake halitaweza kumrudia bure, bali litatenda mapenzi yake yote aliyoyatuma katika hilo neno. Kwa maana hiyo, tarajia wewe ambaye unayesikiliza, usitamani kuondoka ondoka hewani, kuingia na kutoka, kuingia na kutoka. Tamani kutafuta sehemu ya network, sikiliza na kusikiliza. Kuna kitu kikubwa ambacho Mungu anachokiachilia kwa ajili ya kwako. Tunayo agenda moja siku ya leo kwamba lenye agenda hii inasema ya kimaombi, avikomesha vita vyangu hata mwisho. Avikomesha vita vyangu hata mwisho. Ni agenda ambayo imetoka katika neno la Zaburi ya 46 mstari wa 9, ambaye anasema avikomesha vita vyangu, vita hata mwisho wa dunia. Avunja uta, akata mkuki, achoma moto magari. Hapa nachotaka kuzungumza na wewe ni nini? Kuna mambo ya msingi ya kuelewa ya kwamba ile tunaishi duniani na ile tuna vitu vya thamani tulivyovibeba kwenye maisha kwetu, na ile ya kwamba si kila anaye aliye karibu na sisi anatupenda, na si kila ambaye tunayemtendea wema anatupenda. Manake inatupa tafsiri ya kwamba maisha yetu ya hapa duniani ya kila siku ni maisha yaliyosheheni vita, ni maisha yaliyosheheni kupambana. Kuna wakati ambapo ni lazima tupambane ili heshima iweze kupatikana. Kuna wakati ambapo ni lazima tupambane kwa kupigana vita vya aina fulani ili tuweze kuona upenyo. Tuliona katika Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, milki na falme zikishikwa, utukufu ukirejea mahali fulani, kwa sababu kuna watu waliopigana vita wakashinda. Lakini jambo la muhimu sana ambalo ungepaswa kulifahamu, siku zote mtu anayekwenda vitani, jambo muhimu sana ambalo angetakiwa kulifikiri kabla ya kuingia katika vita, kabla ya kufikiri ya kwamba Mungu atavikomesha vita vya kwake hata mwisho, ni lazima ajue ya kuwa siku zote mshindi ni mtu ambaye aliwahi kufikiri juu ya ushindi. Hakunaga mshindi anayekwambia hata sijui ya kwamba imetokeaje ya kwamba nikashinda hii vita au nikashinda hichi kitu ambacho ninachokigombania. Lakini ni lazima ujue ya kwamba ukizubaa katika wakati wa vita, kuna vitu vingi sana unaweza kujikuta umepoteza. Unawezekana ya kwamba umeokoka na unampenda Yesu na unaenda mbinguni, lakini changamoto ikatokea ni juu ya namna ambavyo ulivyojipanga kwa ajili ya kupigana vita. Kuna mambo kadhaa ambayo ungetakiwa kuyaelewa hapa. Jambo la kwanza ni avikomesha. Avikomesha tukiliangalia kwa Kiswahili kizuri ni kama kuhitimisha, lakini kwa maana ya kukupa kutoa ushindi sehemu fulani. Anasema avikomesha, maana yake ni kwamba kuna kipindi kile ulikuwa unasikia kwamba utakoma. Manake kuna mahali hichi unachoendelea nacho kitafikia tamati. Manake ni kwamba ninavyozungumza namna hii sasa unaanza kuelewa taratibu taratibu. Okay, avikomesha, akomesha kitu gani? Lazima kuwe kuna kitu ambacho tayari kilikuwa kinaendelea, ambacho kipo, ambacho kinachoishi. Kwa hiyo anasema avikomesha vita vyangu, avikomesha vita vyangu. Nilitangulia kusema ya kwamba kila mtu mwenye maono, kila mtu mwenye safari ya kuelekea katika ukuu, kila mtu mwenye safari ya kumiliki na kutawala, ni lazima siku zote ajue ya kuwa vipo vita. Ni lazima ajue ya kuwa vipo vita. Na vita hivi si kwa ajili ya kwetu peke yetu. Saa nyingine ni kwa ajili ya wale ambao yamkini tunavyoweza kuwa tumeshinda au kuvuka katika eneo fulani, na wao watavuka. Lakini kuna kitu kikubwa ambacho ninachotaka kuzungumza ya kwamba na vita ninavyozungumza hapa, hauwezi ukashinda kirahisi kwa maana ya kupigana wewe peke yako. Na ndio wakati ambao Mungu anaotupa wa kukaa kwa njia ya maombi, ili tualike nguvu zake, ili tumwalike yeye mwenyewe kwa kuvikomesha vita vyako. Lakini anavikomeshaje vita? Anasema avikomesha vita vyangu hata mwisho. Sasa ninachotaka uone kitu cha ajabu hapa sana, cha kujifunza, cha muhimu cha kujifunza. Nikisema cha ajabu inawezekana hukuwahi kukijua. Moja ya kitu ambacho adui alichonacho huwa mkatii tamaa mtu. Narudia, moja ya kitu ambacho adui alichonacho huwa amkatii tamaa mtu. Ikiwa Mungu amekuinua, amekufikisha mahali fulani, jifunze kukaa karibu na Mungu. Haina maana vita ambavyo Mungu alikusaidia na ukaweza kuvishinda ya kwamba vimekwisha. Nisikilize ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza mahali popote pale ambapo ulipo. Kila wakati tumekuwa ni watu tunaowindwa. Kila wakati tumekuwa ni watu tunaofuatiliwa na adui. Tunapokuwa barabarani, tunapokuwa tumelala, tunapokuwa mahali na mahali. Lakini lengo lake ni kuhakikisha ya kwamba hatuendelei na kile ambacho tulichotakiwa kuendelea nacho, hatumiliki kile ambacho tulichotakiwa kumiliki, hatufurahii kile ambacho kilichotupa kufurahia. Kwa hiyo wakati mwingine ni lazima ujue agenda ya adui. Agenda ya adui ni agenda inayokuwasababishia kukupeleka mahali ambapo hukutakiwa kuwa. Na mara nyingi ni lazima ujue ya kuwa adui anatumia watu, anapanda mawazo mabaya ndani ya watu, na watu ambao wanaosimama kwa kusimama. Hata saa nyingine ukiwauliza unanufaika nini kwa kumpiga vita huyu mama wa watu, unanufaika nini? Kwa hiyo adui anaweza akamtumia yeyote akaanzisha vita na wewe, na wala hujui kwamba imeanzia wapi. Unauliza, mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Zaburi ya 140 ule mstari wa pili. Zaburi ya 140 ule mstari wa pili. Maandiko yanasema waliowaza mabaya mioyoni mwao. Kila siku huondokesha vita. Yaani kila inapoitwa leo una vita. My dear friend unayenisikiliza, ndio maana nguvu ya maombi, Mungu ametupa neema kila siku. Imagine kila siku watu wanaowaza mabaya hutamani kuileta vita kwenye maisha kwako, hutamani vita ikae kwenye maisha kwako. Kila day, kila single day unayojua kuna vita. Maana yake ni kwamba kama tuna maadui, maana yake hakuna siku ambayo hatukosi vita. Inawezekana saa nyingine unaweza ukawa umebweteka kwa sababu kuna aina ya vita vingine Mungu alipigana kimya kimya. Nisingeacha kukuambia hivyo. Kila wakati shetani ameendelea kutuwazia yaliyo mema na pungufu katikati ya maisha kwetu, kuhakikisha kwamba kuna mahali ambapo tunapostawi, kunapostuck, tuna mahali ambapo hatuwezi kuvuka, kuna mahali ambapo ni lazima ujue ya kuwa unahitaji, si kwa namna ya haki yako mwenyewe, kwa kutafuta rehema, kwa kutafuta msaada wa kimbingu wa namna ambavyo Mungu katika rehema yake ataiachilia ile neema ambayo kimsingi italeta kukupa ushindi kwenye kila vita ulio nayo. Nampenda Daudi anasema kwenye Zaburi ya 56 ule mstari wa kwanza, anasema Mungu unirehemu, maana yuko atakaye kunimeza, mchana kutwa ananionea akileta vita. Kuna watu wengine hapa kama Daudi anasema ni mchana kutwa. Kuna watu wengine inawezekana ni asubuhi na mapema. Asubuhi hii kuna vita fulani ishaanza mahali fulani. Kuna watu wameshapanga hili, wameshapanga lile. Kuna watu wameweka hirizi kwenye malango ya ofisi mnayoingia ili kuleta roho ya mafarakano katika vita. Kwa hiyo kila unachojaribu kukifanya, unaendelea kuona, unaendelea kuona, unaendelea kuona vita ikiendelea kukaa kwenye maisha kwako. Na hapa Roho Mtakatifu ananikumbusha kitu kimoja. Kuna watu kadri mnavyozidi kuyafanya yaliyo mazuri, unapozidi kumpenda Mungu, ndio unaona vita inaendelea kurudi, inaendelea kusimama. Nisikilize ninachotaka kukwambia. Siku zote ni lazima adui atamani kukuonyesha kwamba njia uliyoko sio sahihi, labda Mungu unayemwamini sio sahihi. Sikiliza mtoto wa Mungu, jitie moyo na kumwambia adui shetani, iambie na nafsi yako ya kwamba siku zote wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Yeye alisema ya kwamba hata kuacha hata mpaka ukamilifu wa dahari. Kuna wakati wengine wanaleta vita mchana, wakati wengine umelala, wakati wengine unapoamka, pote mbali wanachokifanya, lakini kile ambacho tunachokijua, rehema za Bwana bado ziko pamoja na wewe. Mungu bado anakufikiri, Mungu bado anaendelea kuyawaza yaliyo mema juu ya maisha kwako. Saa nyingine unaweza kusema ya kwamba nimechoka. Nenda mbele za Mungu kumwambia Bwana, hivi vita umesema wewe utavikomesha, utavikomesha. Ndio maana hapa leo tunasema avikomesha vita vyangu hata mwisho. Ile Zaburi ya 144 ule mstari wa kwanza, Zaburi ya 144 ule mstari wa kwanza. Unajua maandiko yanasema nini hapa? Anasema ya kwamba na ahimidiwe Bwana mwamba wangu, anifundishaye mikono yangu vita, vidole vyangu kupigana. Kwa hiyo unaanza kuelewa ya kwamba saa nyingine ni lazima tupigane ili tuweze kushinda. Saa nyingine ni lazima tuingie kwenye mzigo. Na sikiliza anachotaka kukwambia, anayekufanya uwe na nguvu ya kupigana si akili ulizo nazo, sio uzoefu ulio nao. Ni juu ya ile neema ya Mungu ya kufundishwa kwenye maisha kwako. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu, kile ambacho ninachokijua ya kwamba Mungu anafundisha mikono yako vita. Mungu anaifundisha mikono yako vita na vidole vyako kupigana. Kwa hiyo unapoingia kwenye haya maombi, usiaombe kinyonge. Nasema usiaombe kinyonge. Kuna watu wameomba kinyonge na ndio maana kuna mahali ambapo hawasogei. Kwa kama sebule yako ina nafasi au kwa mahali ambapo una nafasi, tukisema kupiga unapiga, tukisema kuharibu tunaharibu, kutumia hii mikono. Kwa hiyo nitaomba mikono yako, nitaiombea, ndiyo, na vidole vyako na sauti yako, vyote vinageuka kuwa silaha za Mungu saa hii, na kile ambacho Mungu alichokikusudia kufungua Kwenye maisha kwako kinakwenda kusimama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba mahali popote pale inawezekana, hii fursa nisingependa ikae mbali na wewe. Yesu Kristo si Bwana na Mwokozi wa maisha kwako. Unatamani kuokoka na kumpa Yesu maisha yako. Kumpa Yesu maisha haina maana ni dini mpya. Ni kukiri na kuamini moyoni mwako ili uweze kupokea ule wokovu, kwa kuwa unaamini ya kwamba Kristo aliteswa na akafa na siku ya tatu akafufuka. Ndivyo alivyonena maandiko na ndivyo ambavyo unavyopaswa kuamini na kuendelea kupokea. Lakini inawezekana kuna mahali umemtenda Mungu dhambi, kuna mahali umerudi nyuma, sio kama yule wa zamani. Tamani Roho Mtakatifu akuactivate mahali popote pale ambapo ulipo. Hebu nyanyua mikono yako juu, sema: E Bwana Yesu, ninasogea mikononi mwako, ninaiomba rehema, ninaomba na toba. E Bwana, ninaomba ukanisamehe dhambi na makosa niliyokutenda, yale ambayo hayakupendezi e Baba yangu wa mbinguni, yale ambayo yamenirudisha nyuma e Baba yangu wa mbinguni. Leo hii kwa damu yako ya thamani ukanioshe e Mungu Mwenyezi, ukaniondoe kwenye kila hila ya yule mwovu shetani, ukaachilie neema mpya ya msalaba, ukaachilie neema mpya ya msalaba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu mwaminifu, ninaomba leo hii unipokee na kunikubali kuwa mtoto wako tena. Ninaomba usizikumbuke dhambi zangu, ukanioshe kwa damu yako ya thamani, damu yako ya agano jipya uliomwaga pale msalabani, damu yako inenayo yaliyo mema. Mungu mwaminifu na Mungu kiongozi wa maisha ya kwangu, leo hii nimetambua ya kwamba utavikomesha vita vyangu hata mwisho. Yamkini vimeanza kwa spidi, yamkini vimeonyesha ya kwamba haviwezi kuniachilia, lakini wewe Bwana ni Mungu mwenye nguvu, lakini wewe Bwana ni Mungu mwenye uweza, ni Mungu shika maagano, ni Mungu unayetutendea kwa ukarimu. Baba, asante kwa kunisamehe. Baba, asante kwa kunirehemu. Baba, asante kwa kuniosha. Ninaomba mkono wako e Bwana ukasimame pamoja nami, dhambi zisinishinde, majaribu yasinishinde, niishi kwako kama baba, uwe kwangu kama baba na mimi niwe kama mwana mbele za uso wako. Tangu sasa Kristo Yesu, mwana wa Mungu uliye hai, nimeomba ninakushukuru, nikiamini ya kwamba umesikia maombi. Amen. Nyanyua tu mikono yako juu, sema: Baba, katika jina la Yesu, imeandikwa katika neno lako la Zaburi ya 144 mstari wa kwanza, ni wewe uimidiwe mwamba wangu tufundishaye mikono vita na vidole kupigana. Leo hii ninakuomba na ninakusihi, mikono yangu kaifundishe vita, vidole vyangu kavifundishe kupigana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, nakataa kila aina ya ukengeufu katika fikra zangu. Leo hii kwa damu ya Yesu Kristo, ninaomba kujiweka wakfu kwa upya mikononi mwako e Bwana, ukanitumie sawasawa na jinsi utakavyo, kwa kuwa leo e Bwana umeniahidi utavikomesha vita vyangu hata mwisho, utavikomesha vita vyangu hata mwisho. Yamkini vita yangu imekuwa haishi, lakini leo hii Bwana ninakusihi na ninakuomba katika jina la Yesu Kristo, vita vyangu vikaishe, yaani ukavikomeshe kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakusihi na ninakuomba Baba, vikomeshe vita vyangu, komesha vita vya ndoa yangu, komesha vita vya watoto wangu, komesha vita vya biashara yangu. Ni kweli e Bwana, wako wengi ambao Mungu vita vimekuwa vikubwa, Kila wanachokianzisha ni vita, kila biashara kwao ni vita, kila watu wanaokuja kwenye maisha kwao ni vita. Baba, ninasimama katika nafasi ya kikuhani na ya kifalme kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakusina, ninakuomba e Baba yangu wa mbinguni, simama mwenyewe yawe, simama mwenyewe yawe, ukavikomeshe kabisa hivyo vita vya yule mwovu shetani, ukavikomeshe kabisa. Komesha Baba yangu wa mbinguni, komesha Baba yangu wa mbinguni, komesha Baba yangu wa mbinguni, kwa uweza na nguvu zako e Bwana. Ingilia pale kwenye ofisi, ingilia pale dukani, ingilia e Bwana kwenye mahusiano, ingilia e Bwana kwenye ndoa. Vita vimeinuka hapa na pale, ni wewe msaada wa pekee Bwana, ni wewe msaada mwenye nguvu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakusina, tunakuomba Baba yetu wa mbinguni, kanyoshe mkono wako wenye nguvu, unyoshe mkono wako wenye rehema, unyoshe mkono wako wenye rehema. Uo Baba, wengine kwao ni usiku, wengine kwao ni asubuhi kama hivi e Bwana. Sasa hapa Afrika Mashariki wamechoka e Bwana, kila wakati kuonewa, wamechoka e Bwana, kila wakati adui kuendelea kujipatia sifa nyingi. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu tunakusina, tunakuomba kwa rehema zako e Baba, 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 tembea kwa mkono wako, tembea kwa nguvu zako, tembea kwa damu yako, damu yako ya thamani e Bwana, damu yako ya thamani e Bwana, tutetee tena kwa upya Bwana, simama nasi kwa upya tena Bwana Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kila vita iliyonyanyuka, vita ya majini, vita ya mapepo, vita ya uchawi na uganga, tunaisambaratisha kwa damu ya Yesu. Leo hii avikomesha vita vyangu hata mwisho, avikomesha vita vyangu hata mwisho. Kila eneo ninalokanyaga, kila eneo tunalopita e Bwana, avikomesha vita vyetu mpaka mwisho kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba komesha, Baba komesha vita hii si ya kwetu Bwana. Vita hii e Bwana ni ile ambayo adui ameitenga katika wakati kama huu e Bwana. Mungu, ninakusihi na ninakuomba kwa upendo na nguvu zako e Bwana, kwa uweza na mamlaka yako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, vita ya kimagonjwa, vita ya mapungufu katika mwili wake Baba, ninaachilia damu ya Yesu. Baba, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu mwenyewe avikomesha vita, avikomesha vita vya huyu mama. Roho Mtakatifu ingia kazini. Rapa koshete nderia basaka ria mandorobo kuria basaka rapa koria mandorobo saka. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ndio ninaona upenyo, ndio ninaona upenyo. Endelea kuomba, endelea kuomba. Ninaona upenyo, ninaona upenyo, ninaona upenyo, ninaona upenyo. Mbingu za Bwana zimefunguka kwa ajili yako, naona upenyo. Endelea kuomba kwa bidii, usisikilize tu maombi. Omba kwa bidii, omba kwa bidii, omba kwa bidii, omba kwa bidii. Rapa kashenderia basaka ropo koria mandoro bokosaka. Damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, asante kwa sababu wema wako umejulikana. Baba, asante kwa sababu nguvu zako zimejulikana Bwana. Hakuna chochote kinachoweza kuinuka kinyume na mapenzi yako saa hii. Baba, asante kwa sababu baraka hizi ni kubwa mno. Baba, asante kwa sababu ninajua ya kwamba neno lako halitabaki kama jinsi lilivyokuwa. Ninajua e Bwana, neno lako hili litasimama. Zaburi hii e Bwana itasimama. Baba, komesha. Kuna watu wanapita kwenye hali ngumu ya ndoa. Baba, komesha hiyo vita. Baba, komesha hiyo vita. Kuna watu wengine ni ofisini wanapokaa. Baba, komesha hiyo vita. Katika wiki hii tunatamani tukuone Bwana, tunatamani tukuone Bwana ukivikomesha, ukivikomesha. Baba, ndivyo vilivyotusababisha wengine Bwana Hatukusogea kiuchumi na kufika mahali fulani. Yesu ingilia kati, Yesu ingilia kati Baba, Yesu ingilia kati Baba. Saa nyingine tunawindwa e Bwana kama kondoo. Baba Mungu mtakatifu, wametukosa mara kwa mara. Baba, vikomeshe vita vyangu. Baba, komesha vita vya huyu dada, komesha vita vya watoto wake, komesha vita yaliyo nayo e Bwana Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu, katika wiki hii e Bwana, katika mwezi huu e Bwana, katika siku zake na sekunde zake na madakika yake e Bwana Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, tunakusihi na tunakuomba e Bwana, popote huyu atakapokuwapo katika siku hizi, chochote kile ambacho e Bwana kitakachohatarisha maisha ya kwake, nenda kakomeshe Bwana, nenda kavikomeshe Bwana. Riama shandarabakura repo koria basanda rapa koria bayanda reke tenderia basaka, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ndiyo Bwana anavikomesha. Endelea kuomba, endelea kuomba dada yangu, endelea kuomba baba yangu, mama yangu na kaka yangu, endelea kuomba, endelea kuomba. Omba kwa bidii, omba kwa bidii, omba kwa bidii. Eliya alikuwa ni mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, lakini alipoomba kwa bidii, mvua isinye juu ya nchi, mvua haikunyesha. Endelea kuomba kwa bidii, endelea kuomba kwa bidii. Baba, tunaachilia huo upako wa kukomeshewa vita, wa kukomeshewa vita, vita vyetu Bwana hata mwisho. Ni wewe Bwana uliyesema katika neno lako ya kwamba wewe ni Alfa na Omega. Ndivyo ambavyo ulivyo e Bwana. Kama walianza Bwana, wewe utahitimisha Bwana, wewe utafikisha tamati. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu, endelea kuonekana tu e Bwana, endelea kuonekana tu e Bwana, endelea kusimama tu e Bwana, endelea kusimama e Bwana. Ni wapi tukimbilie Jehova? Ni wapi tuangalie Jehova? Ambapo Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, panapo majibu ya maswali tuliyo nayo Baba, hakuna Baba, hakuna Baba mtakatifu, katika jina la Yesu tunaomba kwa upendo wako huu, ule upendo wa agape Bwana. Baba, vikomeshe watoto wako wamekuwa ni watu wa machozi, watoto wako wamekuwa na mioyo mizito, watoto wako wamekuwa ni mioyo ya kuchoka. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Baba, ninasimama kwa neema yako ya msalaba e Bwana, kwa upya na nguvu zako e Bwana zikionekana katikati ya maisha ya kwetu. Hakuna chochote ambacho kitakachotumwa kinyume na maisha ya kwetu kama sehemu ya vita ya adui kitakachofanikiwa wiki hii, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa nguvu yako ya msalaba Jehova Mungu mwenye enzi, Mungu unayeishi, Baba simama, Baba simama, Baba simama kwa mkono wako, Baba simama kwa nguvu zako, Baba simama kwa uweza wako, kwa uweza wako uliokuwa mkuu. Komesha hivi vita vya huyu dada. Kila wakati ni madeni yasiyoisha, kila wakati amekuwa akilima na hapati. Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wewe Bwana wavikomesha vita vyetu hata mwisho. Baba mtakatifu, usiache chochote, ni maombi yetu kitakachoendelea kusalia. Baba mwaminifu, kile ambacho kimetupinga kwa kutupiga e Bwana vita kila wakati, leo hii e Bwana, simama kwa mkono wako, simama kwa neema yako, simama kwa nguvu zako Bwana, paka kwenye majumba yetu, pigana vita hivyo Bwana, paka e Bwana kwenye ndoa zetu, pigana hivyo vita Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, pigana hivyo vita, Baba, pigana hivyo vita. Riamashandarabakora reketende riamasaka ropo koria basaka rapa koria bandarabasiki. Damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, damu iliyokoayo ulimwengu, damu iokoayo ulimwengu, damu ile nenayo yaliyo mema Bwana. Simama peke yako Jehova, simama peke yako Jehova, tunayo kiu e Bwana, vikomeshe vita vya magonjwa. Amekuwa ni mtu wa kuugua miaka nenda rudi, na atamka uponyaji kuanzia leo. Apokee uponyaji kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, apokee uponyaji. Hivyo vita vya magonjwa, magonjwa yote apate kuyeyuka na kuondoka katika jina la Yesu, kwa sababu imeandikwa ya kwamba Bwana atavikomesha vita vyetu. Bwana atavikomesha vita vyetu. Baba, tumechagua kutembea na wewe, kukaa na wewe, kuishi na wewe. Hatuna mahali pengine e Bwana tunapoweza kukimbilia Bwana, tunapoweza kukaa Bwana. Mungu simama mwenyewe, Mungu simama mwenyewe Bwana. Yawe simama mwenyewe Bwana, Yawe simama mwenyewe Bwana. Nyosha mkono wako ukitupigania, nyosha mkono wako ukituinua, nyosha mkono wako Bwana Mungu mtakatifu. Kuhitaji e Bwana msaada tukaupate kutoka kwako Baba Mungu mtakatifu. Haya ni maombi yetu e Bwana, ni maombi yetu e Bwana. Rapo koshekete ria mandara basaka, ndiyo Bwana anakuponya. Gusa mahali ambapo panapouma, gusa mahali ambapo panapouma. Yende keria bashanda ropo koria basaka rabayanda reketenderia katirabo ropo koria basaka rapa koria basaka. Sante Yesu, asante Yesu, kwa sababu vita vile ni vya kwako, na Bwana unavikomesha, na Bwana unavikomesha, na Bwana unavikomesha. Bwana vikomeshe Yesu, Yesu vikomeshe hivi vita. Hivi vita ni vya kwako, vya kwako Yesu, vya kutupigania sisi, vya kutupigania sisi. Hatuna uwezo kwa nguvu zetu wenyewe, hata wanadamu wameshindwa Yesu, wamejitahidi kwa kadri wanavyoweza, lakini Bwana wewe ukaahidi ya kwamba utavikomesha vita vyetu mpaka mwisho, vita vyetu mpaka mwisho. E Bwana mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wewe ni mtu wa vita siku nyingi, na hilo ndilo jina lako Baba. Ukatujalie yaliyo mema na makuu na mazuri. E Bwana Mungu mtakatifu, wiki hii tunaibariki Jumatatu, tunaibariki Jumatatu hii, tunawabariki e Bwana katika jina la Yesu Kristo. Tunabariki Jumanne, tunabariki e Bwana Jumatano, Jumatano tunaibariki, Alhamisi tunaibariki, Ijumaa tunaibariki, Jumamosi tunaibariki, Jumapili kama e Bwana jana tunaibariki, tunabariki na Jumatatu. Ria mashanda rabakora repo koria basaka rapa koria mando reketetendenderi basaka. Damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mfalme wa wafalme. Baba, simama mfalme wa wafalme. Baba, jitwalie utukufu katika hili e Bwana, katika hili e Bwana Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, komesha kabisa, komesha kabisa, komesha kabisa, komesha kabisa e Bwana, komesha kabisa, komesha kabisa hivi vita kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai. Huo mkono wako Bwana usio mfupi Bwana ukaguse ile sikio lako Bwana lisilo zito Bwana ukasikie haya maombi na ukatutendee sawasawa na hili neno. Kila vita ikaondoshwe Bwana, isisimame tena kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, onekana tena, sisi ni watoto wako Mungu mtakatifu. Simama mwenyewe Bwana, gusa na mioyo yetu, gusa na maisha yetu, gusa na familia zetu, gusa na kazi zetu za mikono, gusa na nyumba zetu e Bwana Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, asante kwa sababu umetupigania. Baba, asante kwa sababu tumesikia kutoka kwako e Bwana. Utuongoze e Mungu Mwenyezi, na utupe nguvu ya Roho wako Mtakatifu, tuishi katika neno lako, tuishi katika uweza wako, tuishi katika mkono wako. Asante Yesu Kristo kwa kuwa umesikia haya maombi ya watakatifu wako, uwatendee e Bwana, hata wengine wanaporudi hapo baadaye. Mungu ninakusihi, haya ni maombi yangu, hii ni sala yangu kwa Bwana siku zote. Bwana Mungu Mtakatifu, ukatutetee Bwana, ukatutetee Bwana, ukatutetee Bwana, vita vikaondoshwe. Baba, asante kwa sababu vita vyote vinakomeshwa hata mwisho, vinakomeshwa hata mwisho. Hakitainuka kitu kibaya ambacho kitakachotuletea vita, haitainuka mtu mbaya atakayeinua vita. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wabariki Bwana waingiapo na watokapo. Baba, zibariki na sadaka na dhabihu wanazokutolea Bwana, ziwe ni faida mbele za uso wako, ziwe e Bwana zile e Bwana Mungu Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, utusaidie. Tunayo mengi tunayotamani kuongea na wewe, kukuambia Baba, lakini Yesu tunakupenda, Yesu tunakupenda. Utujalie wema wako na fadhili zako zizidi kudumu katikati ya maisha kwetu. Baba Mtakatifu, tangu sasa tumeomba tukiamini hakuna sukari iliyobeba vita itakaendelea kusimama, wala presha, vyote vimeshindwa chini ya uweza wa kwako Bwana wenye nguvu na mamlaka. Tangu sasa katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Mungu wa mbinguni akulinde, akuongoze katika maombi haya. Ukisikia kuomba maombi haya, kurudia na kurudia, rudia kwa kadri uwezavyo, lakini mtumie maombi haya yoyote yule umpendaye, ukimwambia kabisa ya kwamba Mungu atakubariki. Simama katika uweza wa Bwana, Bwana atavikomesha vita vyako. Ningependa tuwe na session mbili na nyingine tutakuwa nayo Jumatatu ya kukomeshewa vita. Ningetamani tuende kwa namna hiyo, na kuanzia Jumanne tutakuwa na maombi ya dharura. Jipange Jumanne mpaka Ijumaa. Yanaitwaje? Ninaomba ukazane kukaa kwenye hayo maombi. Kuna kitu kikubwa ambacho Mungu anachotaka kukiachilia. Kwa hiyo hao maombi tutayaomba asubuhi tukiongozwa nao mpaka jioni. Kwa hiyo tunatamani kumlingana Mungu, tunatamani kutembea na Mungu. Hizi ni zama ambazo tunamhitaji Mungu kuliko unavyofikiri. Na sisi ndio maana tunasema ufalme wako e Yesu Kristo ufike. Lakini nisingeweza kunyamaza kwa kuacha kuwakumbushia wale ambao wanao wito wa kuwa partners katika huduma hii. Inawezekana huduma hii imekubariki kwa namna moja au nyingine. Unatamani nikujoinishe kwenye group letu jipya kabisa ambalo nimeliweka, ambalo natamani tuwepo kule. Kuna mambo mengi ya ufalme tunatamani kuyadiscuss. Nikusina nikuombe, kama upo kwenye hilo group unaweza tu kanitumia ujumbe mfupi kwa njia ya WhatsApp 0758 306 109. Moyo wako wa kupenda ili tuweze kuwafikia wengi zaidi. Unataka kuweka nadhiri yako kila lini, kila wakati gani, Mungu afanye na uweze kutenda. Mungu wa mbinguni akubariki. Karibu sana, na neema ya Kristo iendelee kukutunza. Sina la ziada katika siku hii ya leo. Nikukumbushe kuanzia kesho kutwa, kumradhi, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa tutakuwa na maombi ya mtandao hivi hivi. Jiandae kuomba. Hizi ni zama tunahitaji kumlingana Mungu isivyokuwa kawaida. Baraka za msalaba ziwe na maisha kwako. Wiki yako ibarikiwe. Jambo baya lisitokee juu yako, kwa kuwa Bwana amevikomesha vita vyako. Hongera kwa kukomeshewa vita vyako. Hongera, Yesu yuko kazini, kuna jambo anafanya kwa ajili ya kwako. Sina la ziada usiku wa leo na asubuhi ya leo sasa Afrika ya Mashariki. Inawezekana ya kwamba kwako ni usiku, wale wenzetu wa USA najua muda huu ndio muda ambao mnapumzika, lakini sisi sasa Afrika Mashariki hii ni saa ni alfajiri ya usiku kwa kunaelekea asubuhi na mapema. Tunamwamini Mungu ya kwamba Mungu amesikia maombi sisi sote, wale ambao tulioko mbali kimasaa. Mungu wa mbinguni awabariki ninyi nyote, awape kupokea kile mnachokihitaji na avikomeshe kila vita mnayoingia. Mungu wa mbinguni akubariki hapo. Endelea kukiri na kusema ya kwamba amevikomesha vita vyangu. Andika mahali popote, Kiri na iwe imani ya kwako, lile lolote ulikuwa uliamini, amini kabisa ya kwamba amevikomesha vita vyako. Mwalimu Renald Mlawi, usiache kumwachilia Mungu sadaka kwa nambari zinazopita hapo, na nimeziombea ndani yako kwenye haya maombi ya kwamba Mungu akukumbuke katika sadaka na dhabihu unayoiachilia kwa ajili ya kwake na ufalme wa Mungu mwenyewe. Tukutane kesho kwenye ibada ya njia ya audio, lakini Jumatano hapa hapa YouTube kwa njia ya YouTube, tukiwa tunamlingana Mungu na kumlilia Mungu ili atuwezeshe mambo kadha wa kadha. Barikiwa, nikutakia wakati mwema. Shalom, shalom.